Rasmi sasa tunaweza tukasema Mohamed Dewji ameng'atuka madarakani. Kwa mujibu wa barua iliyoandikwa jana, amesema: ndugu wanachama wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba na mwenyekiti wa bodi. Hata na hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na ukweli ni kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeona ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki na kuratibu zaidi kuhusu shughuli za klabu za kila siku. Kwa msingi huo, nimetangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa Simba, lakini nafasi ya wenyekiti wa bodi sasa inakabidhiwa kwa viongozi wapya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba Sports Club. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni ya Simba Sports Club Company Limited ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hiyo, nimeamua kumteua ndugu Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Sports Club. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo, nimetoa fatao kwa wajumbe wa bodi ya mwekezaji. Barbara Gonzalez mjumbe wa bodi, Hussein Kita mjumbe wa bodi, Azim Dewji mjumbe wa bodi, Rashid Shangazi mjumbe wa bodi, Swedi Nkwabi mjumbe wa bodi, lakini yuko Zuli Chondo naye pia ni mjumbe wa bodi, lakini pia nimeona Chondo ni mjumbe wa bodi, yuko George Ruaga ambaye yeye ni profesa naye ni mjumbe wa bodi. Nina imani kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto za Simba ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asante kwa uungwaji mkono wenu endelevu. Mohamed Dewji, mwekezaji rais wa klabu ya Simba Sports Club. Haya ndio maneno yake Mohamed Dewji ambaye sasa rasmi ameng'atuka, na unaweza usiwe umesikia jina la Salim Try Again. Kimsingi Try Again na yeye ameliwa kichwa. Try Again na yeye bwana kichwa tayari kimeshaliwa. Unasemaje katika hili? Let me know katika comment. Asante, bye bye.